Isaya 41 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema hivi: wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Twende wote pamoja tusome hiyo sura. Twende funua, alafu tusome pamoja. Tunahitimisha hivyo, ndo tunahitimisha hivyo. Kwa hiyo tusome kwa pamoja. Isaya 41 mstari wa 6 na wa 7. Kama tumefika wote, nataka tuanze. 1, 2, 3. Alafu tunasoma kwa sauti. Twende 1, 2, 3. Na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuale, akisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Anasema hawa watu walipokuwa wamekutana wakasaidiana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kila mtu na nani? Na mwenzie. Lakini neno ambalo linafurahisha sana, anasema kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 7 anaanza kusema seremala akamtia moyo yeye afanyaye kazi ya kufanyaje? Afuaye. Jamani, Bwana asifiwe. Akisifu kazi yake, akimwambia kazi yako ni njema. Jamani, haleluya. Kwa nini nimesoma mstari hii? Hizi huduma zote ambazo zipo ndani ya kanisa, hakuna huduma ambayo ni bora zaidi kuliko nyingine. Bwana asifiwe. Hakuna ambaye atasema mimi ni bora kuliko mwingine. Hizi huduma zote zinategemeana. Jamani, haleluya. Kwa hiyo madaktari hawezi kusema nyinyi walimu hamna lolote, wakati mmetoka kufundishwa na nani? Na hao hao walimu, mkafaulu mkaenda kuwa madaktari huko. Kwa hiyo kila huduma ni nini? Ni njema. Wala walimu hawawezi kusema madaktari hamna maana, wakiugua mnaenda kwao kutibiwa. Hakuna ambaye atasema huduma ambazo zipo hapo na zile ambazo yamkini hatukuainisha kwamba hazina maana. Kila huduma katika kujenga mwili wa Kristo ni huduma ya muhimu. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana akasema kwamba hawa watu walipokutana, kazi yao kubwa ndani ya kanisa ilikuwa ni kutiana moyo, kutiana nguvu, kumwambia mwenzio huduma unayoifanya ni njema, songa mbele, kaza buti, usichoke wala usivunjike moyo, huduma yako ni njema sana. Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi nataka niwaambie watumishi wa Mungu, kila huduma ambayo imesimama hapo na kutoa mikakati yake, utaona kwamba ilikuwa inatugusa kwa namna moja ama nyingine sisi wote hapa kanisani. Kama ni hawa maafisa ugani watendaji wamesema shughuli nyingi kazi nyingi, maombi yanatolewa na yanabandikwa huko. Kwa hiyo wao wawe mstari wa kwanza kuwapa habari hata hawa madaktari wanaomaliza ambao wapo, jamani, kuna fursa hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna madaktari nafasi zimetoka, wanatakiwa. Kwa hiyo kila mtu ana kazi yake muhimu katika kujenga mwili wa Kristo. Haujaokolewa bure. Wewe kama ni mfanya biashara, haupo hapa kwa bahati mbaya, upo hapa Na Mungu anajua ya kwamba kuna kitu utakifanya kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi yako ni njema sana. Simama, litumikie shauri la Bwana kwa uaminifu wote.
Amen.
Haijalishi unaona ni kidogo kiasi gani, ina nafasi gani ya kuleta matokeo, labda ina matokeo madogo pale kanisani. Wewe simama kwa zamu yako, itumikie hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Kama amekupa kuwa wewe ni mpambaji, hebu pamba kwa bidii, maana ndio huduma na utumishi ambao Bwana ameuweka ndani yako kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba sana sana kanisa la Bwana niwatie moyo ya kwamba kazi yako na utumishi wako ni wa muhimu sana ndani ya kanisa. Jipe moyo mkuu, usivunjike moyo. Jamani, Bwana asifiwe. Simama imara, itumikie hiyo nafasi, kwa maana Mungu ameona ni nafasi muhimu sana katika maisha yako, kwamba utamtumikia katika hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa kuwa muda hautoshi kueleza mambo haya, lakini itoshe tu kusema Mungu akubariki sana kwa ajili ya kutambua nafasi ulionayo katika kazi ya Mungu au katika ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mengi tutaendelea kusaidiana. Yale ambayo umetoa kama maoni na ushauri, sisi kama viongozi tutayachukua, alafu tuone namna gani tunafanyia kazi. Jina la Bwana libarikiwe.